Kisai. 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 Kisai.
Kisai. Kisai. Kisai.
Sioni sababu mimi kuendelea kuishi kwenye hii dunia ili hali sina kitu chochote ninachokimiliki tena mikononi mwangu. Benzema sio wa kwangu tena, baba yangu hatembei tena, na Kisai hatoamka tena. Yote hayo na mengine mengi nimeyasababisha mimi mwenyewe kwa upuuzi wangu. Hivyo sina namna nyingine zaidi ya kujimaliza.
Acha upuuzi wewe.
Unadhani waliosema malipo ni hapa hapa duniani walikosea? Unataka kuikimbia dunia, halafu nani atakulipia malipo ya dhambi zako?
But why?
Nilipokuambia vita yangu mimi napiganiwa na Mungu, haukuwa ukinielewa. But leo nadhani tutazungumza lugha moja.
Nyamaza! Mchawi mkubwa wewe. Wewe ndio chanzo cha haya yote.
Zebu, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Utagombana na mimi bure, utanikasirikia mimi bure, utakasirikia watu wengine bure, lakini kaa ukijua adui mkubwa wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe.
Tizama Zebu. Tangu sasa naenda kuozea jela Zebu. Na hayo macho yako yanahitaji matibabu zaidi. La sivyo unarudi tena kuwa mlemavu wa macho. Ona ina maisha uliochagua sasa.
Tafadhalini jamani, naombeni mnisaidie. Mimi sitaki kwenda jela. Babangu bado ananihitaji, anahitaji msaada wangu bado. Tafadhali Benzema, naomba unisaidie. Sheila dadangu, tafadhali naomba unisaidie.
Na ulivyokuwa unataka kujiua, baba yako angesaidiwa na nani Zebu? Sisi hatuna namna nyingine ya kukusaidia zaidi ya sheria kufata mkondo wake. Ila wewe unaweza kujisaidia mwenyewe ukiwa huko gerezani kwa kutumia muda wako mwingi kutubu madhambi yako yote pamoja na kuwashuhudia wafungwa wenzio yale yote waliojifunza uraiani. Na kuhusu baba yako, mimi nitakusaidia kumwangalia na pia nitampeleka India kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivyo na imani afya yake itatengamaa.
Kisai, Kisai, Kisai.
Kisai amka! Kisai! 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 Kisai, unaniacha na nani? Kisai amka! Kisai! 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 Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Sikuwa na nia ya kukudhuru. Naomba unisamehe Kisai. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana tena huko mbeleni.
Usijali baba yangu, mimi nitagharamikia matibabu yako nchini India kuhakikisha unakuwa salama. Lakini kwa sasa acha nishughulikie hili jambo kwanza.
Wewe ni nani? Wewe ni nani nakuuliza? Wewe ni nani?
Pole sana.
Baba.
Naam binti yangu.
Wala sistahili pole.
Kwa nini unasema maneno hayo?
Waswahili walipata kusema hapewi pole mwenye kiranga.
Hapana binti yangu, kwa hali uliokuwa nayo hakuna neno lingine unalostahili zaidi ya pole.
Hapana baba, mi nimeshazoea, ila wewe ndo unastahili pole kwa sababu nimekusababishia ugonjwa wa kupooza. Ila pamoja na ugonjwa wako huo bado ukafunga safari mpaka huku.
Mimi kwa sasa nimepona kabisa, niko mzima kama zamani baada ya kutibiwa kwa takribani miezi 8 huko Mumbai nchini India, na gharama zote za matibabu amegharamikia yule binti ambaye ulinitoa kule kijijini na kunileta mjini ili tuje kumfanyia ubaya.
Ukisema hivyo unaniumiza babangu, na ndo maana awali ya yote nikasema kwamba sistahili kupewa pole. Muda wote ambao nimekuwa niko humu gerezani, nimekuwa nikijutia makosa yangu yote niliyoyafanya. Ila it's too late. Najihisi ni mwenye hatia, nisiyestahili hata huruma mbele za Mungu.
Ukinena sana binti yangu utakuwa unakufuru. Kikubwa umeshatambua makosa yako, basi umwombe Mungu ili akusamehe.
Kabla ya Mungu, kuna watu pia nahitaji kuwaomba msamaha kwa sababu nimewakosea sana, ila sidhani kama nitapata hiyo nafasi tena, kwa maana maisha yangu yote yanaenda kuishia gerezani. Sitotoka uraiani mpaka pale nitakapokuwa maiti ndani ya jeneza. Ukirudi nyumbani, wasalimie wale marafiki zangu wote tulikuwa tukifua nao kule kisimani, kwa sababu sitoweza kuwaona tena. Pia msalimie mzee Likoma, babake Benzema. Mwambie anisamehe tu, ni ujana ulikuwa unanisumbua.
Kwanza mimi sikai tena kule kijijini, naishi hapa hapa mjini nyumbani kwa mzee Likoma. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Benzema na mkewe wanajitahidi kutusimamia kwa hali na mali sisi kama wazazi wao. Na pili, mzee Likoma nimekuja naye hapa hapa, kwa hivyo unaweza ukatumia fursa hii kumwomba msamaha yeye mwenyewe. Karibu mzee Likoma.
Pole sana binti yangu.
Asante sana. Pole na wewe kwa kuacha shughuli zako na kuja kunitembelea huku gerezani.
Usijali. Maana kuona wafungwa ni shughuli nayo pia na ni kama ibada.
Kwa kweli baba, bila kupoteza muda, naomba nikuombe radhi kwa yote yaliyojitokeza. Tulivutana sana hapa na pale bila kujali kuwa wewe una umri sawa na babangu. Naweza nikasema kwamba ni maisha tu ya ujana yalikuwa yananichanganya, nikajiona niko juu ya kila kitu. Naomba unisamehe sana mzee wangu.
Hapana, sikusamei mpaka unipe juisi. Nakutania bwana. Mimi nimeshakusamea binti yangu. Kalo kangu keupe kama kamnyeso kama mama Musa.
Kwa hiyo siku hizi mnapata kamnyweso pamoja na mzee mwenzio.
Ah, thubutu. Siku hizi tangu kametoka kwenye ugonjwa, kwa hiyo hakagusi kabisa. Kwa mimi najifaidia mwenyewe. Japokuwa anakuwa anatamani lakini ameshakatazwa.
Ila baba, wewe ni mcheshi sana, angalau umenisaulisha hekaheka zote za huku gerezani.
Ehe, na wewe ujitahidi uwe binti mwema huku gerezani.
Iko hivyo baba, sasa nitamletea nani ubabe humu ndani?
Haya, acha mimi nikuache niwapishe na wengine waje.
Sawa baba, utamfikishia salamu Benzema pamoja na Sheila. Naomba uwaambie pia wanisamehe.
Alafu sogea nikupe umbea. Na wao pia wamekuja kukuona. Alafu siku hizi sio Benzema na Sheila, ni mke na mme.
Oh, basi waambie waje.
Haina shida.
Say hi to auntie. Say hi to auntie. Hello. Say hi to auntie. Say hi.
Benzema, huyo uliyekuja naye ni nani?
Huyu ni mtoto wetu. Mimi na mke wangu tumebarikiwa kupata mtoto mmoja.
Hongera sana Benzema, kweli nimeamini Mungu hakupi unachotaka, bali anakupa kinachostahili.
Na unamaanisha nini?
Kwa sababu Sheila ni mtu sahihi sana kwako, ulistahili kuwa na yeye. Japokuwa ulinitaka mimi ulipoambiwa uchague kati yetu, ila yeye haswa ndiye aliyekuwa anakustahili, na ndio maana Mungu akakuletea.
Kwa nini unajihisi wewe haukustahili?
Iko hivyo Benzema, mimi sikuwa mwanamke sahihi kwako. Unajua mimi ndo ningekuwa wa kwanza kukuzalia mtoto, ila nilitoa mimba yako ikiwa na wiki 2 tu, na baada ya hapo nikawa nameza vidonge kila mara kipindi chote nilichokuwa na wewe, ili tu nisipate mimba.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Nilifanya hivyo nikiamini kuwa wewe ni maskini, haustahili kuwa na mtoto. Nikasahau ya kwamba kila mtoto anakuja na riziki zake.
Na unajutia juu ya hilo?
Sana, kwa sababu naondoka duniani nikiwa sijaacha uzao wangu, ama mtu ambaye atanifanya nikumbukwe kuwa mama yake alikuwa ni fulani. Natamani mabinti wote duniani wangenisikia.
ili na wenyewe wasije wakafanya mistake kama ambayo niliifanya mimi. Maana mabinti wengi huwa tunaishi maisha ya leo tukisahau kuwa kuna kesho.
Yaliyopita si ndwele Zebuu, na kubwa zaidi naweza kukwambia ni kwamba utakumbukwa, kwa sababu mimi na mke wangu tuliamua kumuita huyu binti yetu jina la Zebuu.
Mama Zebuu yuko wapi?
Yuko hapa, ngoja uzungumze naye.
Niko hapa jina wa mtoto wangu.
Yaani sijui hata nisemeje. Najisikia vibaya sana. Nimeishi maisha mabaya mno. Yaani nimekutendea ubaya sana kiasi kwamba hujawahi kunilipa baya hata siku moja. Najisikia vibaya sana Sheila. Natamani hata ni heri nisingezaliwa.
Oh, usiseme hivyo bwana. Kila jambo hapa duniani lina faida na hasara zake.
Faida zake ni zipi? Faida zake ni zipi dada yangu? Au faida yake ni kuozea gerezani?
Faida ipo Zebuu, tena kubwa sana. Unaweza usiipate wewe moja kwa moja, ila watu wengine wakaipata zaidi, kwa sababu bila wewe kufanya mabaya, huyu anayetutizama hapa leo hii asingejifunza kitu. Lakini kupitia mabaya yako walio wengi wamejifunza vingi. Kwa hiyo usijute, kwa sababu wewe ni mshindi, na pia kupitia mabaya yako umefanya wengi wapate elimu.